الشاهدين والشاكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kujikumbusha majukumu yetu kwa kuipitia dua muhimu ambayo tunaisoma kila siku takriban mara 17, na kujikumbusha kwamba sisi tegemeo letu kubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu katika maisha yake akimweka Allah azza wa jalla mbele, basi kila kitu chake kinakuwa mbele, maisha yake yanakuwa ya kheri, afya yake inakuwa nzuri, kiwiliwili chake kinanawiri, na anazungukwa na watu wa kheri. Mwanadamu anatakikana katika maisha yake azingatie hizi 10 ziwe ni kama mwelekeo, mwongozo wa vile atakavyopeleka maisha yake. Na capital A ya kwanza ya maisha yetu ni capital A ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jalla. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyu samawati wal ard wala yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kwa hivyo tukiwa guiding principle yetu ya maisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kingine kinaangukia mahali pake, na kila jambo unalolifanya unapata faida zake, na kila unachokikusudia kinakuja kwa wakati wake. Ya pili inayoweza kutuongoza katika maisha yetu ili tuwe maisha na kuishi katika hali bora ni ya appreciate, kwamba tuwe na shukurani na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupamba nayo, aliyotujaalia, aliyotupa, aliyotukusudia. Pindi ukiappreciate uwezo, neema na mpangilio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako yanakuwa mpesi. You make your life very light, kwa sababu umekubali kwamba wewe lako ni kuinvest effort peke yake, lakini ile outcome, zile results, ile performance inatokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala. Wino umekauka, Na kalamu zimeinuliwa na kurasa zimefunguliwa. Kwa hivyo vile maisha yanavyokuja ndivyo unavyoyakabili. Ukiwa na msimamo kama huo, ukiwa na principle kama hiyo, basi maisha yanakuwa mepesi kuishi katika umri wako. A ya tatu, ndugu zangu, ni A ya kuadjust. Kuadjust ni kukubali kwamba kila kipindi cha maisha yako kina mambo yanayofungamana na matokeo yako. As you climb the ladder of life, kila ukipanda ile ngazi ya maisha, basi unaacha yale ambayo hayana tena maana katika maisha yako. Usiwe mtu wa kushikilia mambo fulani ambayo huna uwezo nayo na baadaye yakawa mazito, ukakosa uwezo wa kutembea nayo, na mwisho akakuangusha, ukakosa uwezo wa kuinuka na kufurahia maisha yako. Sasa adjust. Mwenyezi Mungu akikupeleka juu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akikuteremsha chini, basi sema subhanallah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa mitihani, sema Allahu Akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So ukiwa ni mtu ambaye unatumia adjustments katika maisha yako, basi huingii katika kipindi ambacho kinakuwa ni kizito ukakosa uwezo wa kukichukua. Mwenyezi Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo wa kuweza kutembea na kilema kama hicho. Kwa hivyo usiwe rigid katika maisha, lazima uwe flexible, kwamba wakati kheri imekujia usifanye kiburi, wakati kheri imepotea usiwe mnyonge, wakati unahitaji kujisaidia usiwe mkaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila anachokujalia huwa ametia kheri ndani yake. Mwenyezi Mungu kaficha kila kitu kizuri katika mambo yaliyo mengi, ili kusudi mimi na wewe tuwe watu ambao wanajitahidi katika kutafuta yale mazuri na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. A ya nne, ndugu zangu, ni A ya association. Association ni ile hali ya kuwa wewe unatengeneza network yako ambayo ni ya kheri, kwa sababu your network is your net worth, kwamba uko katika juhudi ya kuhakikisha wale ambao hawastahili kuwa ndani ya maisha yako unawaacha kwa amani, na wale ambao watakujengea maendeleo yako unawatafuta kwa makini. Hukubali kila mtu awe atakuwa na access katika maisha yako, kwa sababu sio kila mtu ambaye atapendelea maendeleo yako. Kwa hivyo be careful wakati unashirikiana ama unakaribiana ama unaamiliana na watu katika maisha yako, usije ukateleza ukazungukwa na watu ambao watakuvunja moyo kila ukijitahidi kusonga mbele, watu ambao watakuwa na wivu na kufaulu kwako, Watu ambao hawakutakii kheri bali wanakutakia shari. A ya tano, ndugu zangu, ni A ya admiration. Admiration inasema mwanadamu anatakikana kila siku awe anatamani mazuri, law of expectancy, kwamba unatarajia mazuri, kwa sababu kila safari ya kupata unachopata katika maisha kinaanza na matamanio, admiration, mvuto wa mambo ambayo ni ya kheri. Wewe kila siku ukiwa mtu ambaye unavutiwa na mambo ya kheri, basi utafanya ya kheri. Lakini ukiwa mtu ambaye unavutiwa na mambo ya shari, huenda ukawa na nyingi shari. Kwa hivyo admire what is good, kila siku tamani yaliyo mazuri, jizuie usitamani yaliyo mabaya, kwa sababu kutamani kuko ndani ya moyo, na moyo ndio wenye mvuto na msukumo wa kuchagua ni matendo gani utafanya. Ikiwa moyo wako umetawaliwa na mabaya, matendo yako yanakuwa mabaya, lakini moyo wako ukitawaliwa na mazuri, matendo yako yanakuwa mazuri. Kwa hivyo tunasema kila siku kuwa na matamanio yaliyo mazuri, tamani mazuri. What you admire makes you aspire. When you aspire, it becomes easy to acquire. But if you don't aspire, it also becomes easy for you to expire. Kwa hivyo kuwa mtu ambaye una admire mambo yaliyo mazuri, tamani kuwa mmoja wa wale ambao wanaingia katika orodha ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utafanya juhudi upendwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamani kuwa mmoja wa wale watakaoingia peponi, basi utafanya bidii na mwishowe Allah atakujalia Jannatu Firdaus. Lakini kwanza lazima moyo wako uwe na matamanio yaliyo sawa, ndio maisha yako yanakuwa sawa. E ya sita, ndugu yangu, ni E ya accountability. Accountability ni ile hali ya kwamba kila unaishi kwa mahesabu na kujiuliza, je, haya ninayoyafanya hivi sasa yanachangia katika mimi kuwa yule mtu ninayetaka? Je, ninayoyafanya yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, ninayoyafanya yananikuza ama yananiangusha? Ninayoyafanya yanapendeza ama yanaudhi? Ninayoyafanya yanijengea amani ama yananiletea msiba? Accountability. Mwanadamu atakikana awe na falsafa ya kujihesabu kabla hajahesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. We mwenyewe ukijitia katika mizani ya matukio ya maisha yako, unaweza kujua kama unaelekea njia iliyonyoka, siratul mustaqim, ama unaelekea njia ya kupotoka. Kwa hivyo kuwa mtu ambaye akiamka usubuhi ana determination kwamba siku yake itakuwa nzuri na itakuwa nzuri. Na usiku kabla hujalala, chukua dakika ujiulize, je, siku yangu nimeitumia vipi? Wake up in the morning with a lot of determination and go to bed in the evening with a lot of satisfaction. Amka usubuhi ukiwa na matumaini mazuri na lala usiku ukiwa umetosheka na kheri, accountability. Hakika A ya saba ni A ya analysis, yaani kufanya upekuzi wa matendo ambayo unaamua kufanya ama kuacha. Kuwa na critical mind kwamba huangukii tu mambo kwa sababu yanapatikana karibu na maisha yako. Unachagua mambo ya kufanya kulingana na uzuri wa mambo kama yale, na unayaacha kulingana na ubaya uliopo ndani ya mambo kama yale. Kwa hivyo unakuwa mtu ambaye una analyze kila tendo ambalo unachagua kulifanya, ili kusudi ukiamua, umeamua kwa kutumia kipengele cha kheri na shari, cha mazuri na mabaya, cha faida na chenye hasara. Usiwe mtu ambaye unajivurumiza kama hayawani wakati wa kuchagua kipi cha kufanya na maisha yako. Kumbuka, moja ya katika hidaya, moja katika zawadi Mwenyezi Mungu aliyompa mwanadamu ni zawadi ya akili na uwezo wa kuamua kipi anataka kufanya kilicho kizuri na kipi anafaa kukiacha kilicho kibaya. Imma shakira wa imma kafura. Aidha unafuata njia ya kushukuru ama unafuata njia ya kukufuru, na hilo linatokamana na maamuzi yako mwenyewe. A yetu ya nane ni A ya awareness, kwamba mwanadamu anatakikana afanye bidii ya kila namna, kila kiwango, kila sampuli, ili asiwe anadumu katika ujinga, bali anajifundisha mambo yaliyo mazuri ili kusudi anapoyaepuka awe na uhakika kwamba ni mambo yatakayomletea shari na hatari. Self awareness, kujijua, kujitambua, kuna kukuza wewe kama mwanadamu kuwa mtu mwenye murua. Hakuna silaha iliyo bora katika maisha ya mwanadamu katika kushinda vita wa kuishi ulimwenguni kama silaha ya kujua, silaha ya elimu, silaha ya kuelewa na silaha ya kutambua kwamba wewe unajua kipi kizuri, kipi kibaya, kwa sababu una hima ya kujifundisha, ya kusoma, ya kuelewa, ya kupambanua, na baadaye hutumii kutojua kama excuse ya kupotea, kwa sababu wewe unajua. Ya tisa, ndugu zangu, ni ya kuwa ambitious. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa mdogo, kila mwanadamu kaumbwa mkubwa. Inni jailun fil ardi khalifa, kila mwanadamu kaumbwa na uwezo wa kuwa mtu yoyote anayechagua kuwa. Ukichagua kuwa mtu mdogo unabaki mdogo, lakini ukichagua kuwa mtu mkubwa unakuwa mkubwa. Ukichagua kuwa mtu wa kheri unakuwa mtu wa kheri, na ukichagua kuwa mtu wa shari unabaki na shari. Choice ni yetu, maisha gani tunataka kuishi? Maisha ya kuwa na hasana katika huu ulimwengu Na hasana kesho akhira, ama maisha ya kuwa na laana katika huu ulimwengu na laana kesho akhira. Hayo yote yanatokamana na kuchagua kwetu. Kwa hivyo tuchague yaliyo mazuri ili kusudi tuwe watu walio wazuri. Katika E zote, E ya mwisho ambayo ni E ya 10 ndiyo iliyo muhimu, inayobeba E zote ambazo tumezieleza hapo awali, na hii ni E ya action. Action, kufanya, kutekeleza. Mwanadamu hajulikani kwa fikra alizonazo mwake akilini, wala hisia zilizomo ndani moyoni, bali mwanadamu anajulikana na matendo anayoyafanya hapa duniani, na ni hayo matendo ambayo kesho, aidha kama ni mazuri yatamtia peponi na kama ni mabaya yatamtia motoni. Mwanadamu kapewa uhuru wa kuamua, yeye anataka kuishi ya kheri ama anataka kuishi ya shari hapa duniani, na kesho akhera ni wapi anataka pawe ndiyo makazi yake, ni peponi au ni motoni. Ndugu zangu, kuwa mwanamke ambaye ni mwanamke mwenye busara, kuwa mwanamke ambaye ni mwanamke aliye bora, kuwa mwanamke ambaye atapata kheri katika hii dunia na kheri kesho akhira, ni chaguo la kila mwanamke yeye mwenyewe. Hakuna mwanadamu anayekuwa kwa kusikia yanayosemwa na wengine au kwa kusukumwa na watu wengine au kwa kuambiwa na watu wengine. Kila mtu anakuwa kutokamana na yale anayoyapiga makamama maishani mwake. Hakika uzuri, ubora ni kitu cha kuchagua, hakiji kwa bahati mbaya. Kwa hivyo usiwe mtu au usiwe mwanamke ambaye una fikra kwamba huwezi kubadilika sasa mpaka mambo yanaweza kubadilisha yawe tayari. Mambo hayawi tayari, ni wewe unayekuwa tayari. Kwa hivyo kuwa tayari ili uwe mwanamke mzuri. Usingoje wakati uwe tayari, wakati hauwezi kuwa tayari. Anayekuwa tayari ni wewe, ili kusudi uishi maisha mazuri. Kwa hivyo kila wakati kuwa tayari, kila wakati ni tayari kwa wewe kubadilisha maisha yako ili uwe mwanamke mzuri. Usingoje kuwa na motisha au watu wengine kukupa motisha, ni wewe kujilazimisha kwamba umechoka kuishi maisha mabaya, maisha ya shari, maisha ya kukaa nyuma, na sasa unataka kusimama ili kusudi uanze maisha yaliyo mema. Every time is the right time. Kila wakati ni wakati mzuri wa kubadilika na kufanya maisha yawe mazuri. Hakuna wakati unaoitwa perfect time. Kila time ni perfect time. Hakuna wakati ambao ndio wakati unaofaa kwa wewe kubadilika. Kila wakati ni wakati wenye kufaa wewe kubadilika. Usicheleweshe mabadiliko yako ya maisha, kwa sababu hujui ni muda gani umebakisha katika maisha yako. Kule mbele tunapokwenda hatujui tutakutana na mambo gani na kumebakia miaka mingapi katika umri wetu. Kwa hivyo kila wakati ni lazima utumie uwe ni wakati wa wewe kuwa mtu bora zaidi kuliko vile ulivyokuwa jana, na kuwa bora kesho ni lazima leo uwe utafanya mambo ambayo yataboresha maisha yako. Hakuna hasara Iliyo hasara kubwa kama hasara ya kuishi maisha yako yote, na wakati Allah anakuita, wakati unaondoka hapa duniani, unagundua kwamba hukuishi maisha yako vizuri. Hakikisha kila hatua unayoipiga ni hatua inayokupeleka mahali pazuri katika maisha yako. Hakikisha kila sekunde unayoitumia kupumua kwako kunaongeza uwezo wako wa kuwa na maisha bora hapa duniani na kesho akhera. Hakikisha kila dakika unayoishi inaongeza uzito wa mazuri katika hesabu yako. Hakikisha kila saa unayoitumia katika kuvuta pumzi za uhai wa leo unakufanya uwe tayari kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha kila saa inayopita katika umri wako ni saa inayofanya sawa maisha yako. Hakikisha kila siku unayolala na kuamka ni siku ambayo inachangia katika kuboresha umri wako. Hakikisha kila wiki inayopita katika kuishi kwako ni wiki ambayo itajenga hali yako. Hakikisha kila mwezi unaoishi siku 30 unazopitia ziwe ni siku 30 zinazoongeza utukufu wako kama mwanadamu uliye mwema. Hakikisha kila mwaka unaoishi ni mwaka ambao unakujengea ngazi ya kufika pepo ya Firdaus minal a'la iliyoko juu kabisa. Hakikisha mwaka wako umetengeza maisha yako, uwe na hasana katika huu ulimwengu na hasana kesho akhera. Usingoje wakati unaofaa. Kila sekunde inafaa, kila dakika inafaa, kila siku inafaa, kila saa inafaa, kila wiki inafaa, kila mwezi unafaa, na kila mwaka unafaa, na maisha yako yanafaa yawe ni maisha ambayo ni mazuri katika huu ulimwengu, mazuri kesho akhera. Ndugu zangu, ubora wetu unajengwa kwa kuwa tayari kutubeba majukumu yetu bila ya kuchoka, kwamba hata kama moyo wako hauhisi kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza ibada zako, wewe unajisukuma, unajilazimisha. Muadhini umeadhini na nafsi imekuwa nzito, unailazimisha. Wakati wa kufunga umefika na moyo hautaki kufunga, unaulazimisha. Unacho cha kutoa sadaka, lakini mkono umejifunga, unaufungua. Umesikia mtu ni mgonjwa, yupo hospitali, miguu haitaki kutembea, unaisukuma inatembea, unaenda kumtembelea. Umesikia mtu amekufa, mwili wako hautaki kwenda kuzika, unajisukuma, unaenda mazishini. Mara nyingine sisi kama binadamu ni lazima tujisukume ili tufanye mema zaidi kuliko kukubali maovu yatutawale katika maisha yetu. Hakuna anayepata kheri ikiwa atakiri yale nafsi yake inayomwambia. Mara nyingine nafsi zetu zinasemekana ni kama watoto wadogo, zinataka kulelewa, kubembelezwa, kushauriwa na mara nyingine kulazimishwa zifanye mazuri na ziache mabaya. Lakini ikakuwa ikiwa wewe ni mtu ambaye kila wakati unasikiliza tu vile nafsi yako inavyokuambia, basi kusonga mbele katika kufanya kheri inakuwa shida kabisa. Hakuna, dada zangu, anayefaulu akiwa anataka kuishi maisha ya comfort, maisha ya starehe.
Starehe zinaua ari ya kutaka kuwa na karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mara nyingine lazima ujitie katika mtiririko wa kutokuwa na furaha kwa sababu hufanyi mambo yaliyo mazuri ya kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikiliza sana nafsi yako, ukisikiliza sana moyo wako, ukisikiliza sana mwili wako, unaweza kukosa ari ya kufanya ibada zako. Mara nyingine wanasema just do it, wewe fanya ibada zako, iwe unajisikia ama hujisikii, just do it, fanya tu. Ikiwa unasikia raha katika kufanya ama husikii raha katika kufanya, we fanya, na baada ya kufanya polepole utajua maana ya yale uliyoyafanya, na atakufanya uwe ni mwanamke unayefana katika hii dunia, unayemfurahisha Rabana, na maisha yako yatakuwa si ya laana, bali maisha yako yatakuwa ni yenye kufana. Dada zangu, hakika katika kufanya ibada zetu ili tuwe wanawake bora, ni lazima zile ibada hata kama ni ndogo ziwe ni ibada tunazozifanya kila siku, kila siku. Mwanadamu anatengenezwa na tabia zake. Tabia, habits, ni yale mambo madogo madogo unayoyafanya kuanzia unapoamka mpaka unapokwenda kitandani mwako jioni. Ikiwa yale madogo madogo unayoyafanya kila nukta, kila dakika, kila sekunde, kila wakati ni mambo mazuri, unajenga daraja, ngazi ya kufikia yaliyo mazuri. Lakini ikiwa unayoyafanya yale madogo madogo ni mambo mabaya, basi unajengea ngome mbaya, na baadaye kujibadilisha inakuwa shida kabisa. Success is not a destination. Kufaulu si kufanya jambo moja kubwa wakati mmoja peke yake. La, kufaulu ni kufanya mambo madogo madogo mazuri kila wakati mpaka yakawa tabia yako. Ukiswali kila siku, mwisho swala huwa ni tabia yako. Ukifunga kila siku, mwisho saumu inakuwa tabia yako. Ukitoa sadaka kila siku, mwisho kutoa sadaka inakuwa tabia yako. Ukiwa mkweli kila siku, mwisho ukweli inakuwa tabia yako. Ukiwa na uaminifu kila siku, mwisho uaminifu inakuwa ndiyo sifa yako. Just do the little you can do and Allah will take care of the rest. Wewe fanya lile dogo unaloliweza, Mwenyezi Mungu atalipanua litakuwa kubwa, lakini fanya lile dogo. Je, ushasikia kisa cha mwanamke aliyekuwa kahaba, lakini kwa sababu alimpa mbwa maji kwa kiatu chake, Mwenyezi Mungu akamtia peponi? Tendo dogo tu la kumpa mbwa maji kwa kiatu chake ikamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akamruzuku, akamjalia, akamuingiza ndani ya pepo. Kwa hivyo usisikie unyonge kwa sababu we huwezi kufanya makubwa. Watu wanajenga misikiti, we huwezi kujenga msikiti. Watu wanaenda haji, we huwezi kuenda haji. Watu wanatoa sadaka mamilioni, we hauna mamilioni ya kutoa sadaka. Hayo yasikutishe. Wanaotoa milioni wana milioni za kutoa, we una shilingi yako itoe. Wanaokwenda haji kila mwaka wana pesa za kwenda haji kila mwaka, we kaa msikitini alfajiri, baada ya kusoma ya kuswali sala yako alfajiri, kaa pale kwenye mkeka ulioswali mpaka jua litoke, ukiwa unafanya dhikri za kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jua likichomoza unaswali rakaa mbili, basi unapata faida, unapata thawabu sawa na mtu aliyekwenda umra.
Kwa hivyo lile dogo unaloweza kulifanya lifanye, usijiambie kwamba mimi nitangoja mpaka niwe na uwezo wa kufanya makubwa. Unaweza kuwa hautapata uwezo wa kufanya makubwa. Wewe fanya yale madogo. Kuna amali nyingi sana ambazo hazihitaji pesa kuzifanya. Kuna amali nyingi sana ambazo hazihitaji wakati mwingi wa maisha yako kuzifanya. Kuna amali nyingi sana ambazo hazihitaji maguvu ya mwili wako kuzifanya. Kuna amali nyingi za kuzifanya ambazo hazihitaji elimu kubwa uliyoisoma, bali kuwa na ile nia, al-amalu binniyat, I plus A is equal D. Intention, nia plus action, amali, inakupeleka katika very beautiful destination. Lakini kuwa mtu ambaye yuko tayari kuzingatia madogo kwanza, yanayomdhuru kuyaacha na yanayomfaa kuyafanya, na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala atakupa uwezo wa kufanya yale makubwa yenye natija katika maisha yako na maisha ya watu wengine. Ukitaka kuwa mwanamke bora, kuwa mwanamke ambaye anajitahidi kufanya yale ambayo wanawake wengine hawataki kufanya. Wanawake wengi siku hizi hawataki kuswali, wewe swali. Wanawake wengi siku hizi hawataki kuja darasani, wewe njoo kila Jumapili. Wanawake wengi siku hizi hawaheshimu mabwana zao, wewe muheshimu bwana. Wanawake wengi siku hizi hawaangalii watoto wao vizuri kama mama, wewe angalia watoto wako vizuri kama mama. Wanawake wengi siku hizi hawana wakati wa kujifundisha dini yao, wewe fanya bidii kujifundisha dini yao. Wanawake wengi siku hizi hawajui hata kuweka tohara yao wenyewe, wewe jua jinsi ya kuwa tohara katika maisha yako. Wanawake wengi siku hizi hawataki kujinyima starehe za dunia, wewe jinyime starehe za dunia, ungoje starehe bora zaidi za milele za kesho akhera. When you do what others don't do, you become what others don't become. Wewe kama mwanamke ukifanya yale ambayo wanawake wengine hawayafanyi, basi wewe unakuwa mwanamke bora hapa duniani, na kesho akhera Mwenyezi Mungu atakuruzuku na akuweke ndani peponi. Hakika sisi ni muhimu tufanye bidii, tusiwe watu wa kawaida, yaani tusiwe watu tunaofanya mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida inakuwa mingi ada na unasahau ile msingi ambayo ndio ibada. We usiwe mwanamke ambaye unafanya ya kawaida. Ni yapi? Kusikiliza mziki. Ya kawaida ni yapi? Kutizama vipindi siku yote. Ya kawaida ni yapi? Kutumia saa, kutumia simu kila wakati. Ya kawaida ni yapi? Kukaa kuzungumza na kusengenya watu. Ya kawaida ni yapi? Ni kule kumtusi baba ya watoto wako. Ya kawaida ni yapi? Ni kufanya yale mambo ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na siyokuwa ya kawaida ni yale ambayo yanakupa faida, na kesho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupa iza ya kuingia peponi, Jannatu Firdaus. Refuse, kataa kama mwanamke kuwa mwanamke average, mwanamke wa kawaida. Wewe si mwanamke wa kawaida, wewe ni mwanamke Muislamu, wewe ni mwanamke mu'min, wewe ni mwanamke ambaye umetakasika. Endelea kujitakasa, uwe mfano wa Aisha wa maisha ya leo radhiallahu anha, uwe mfano wa Fatma wa karne ya 21 radhiallahu anha, uwe mfano wa Asia katika karne ya 21, uwe mfano wa Khadija radhiallahu anha wa karne ya 21. Struggle, strive and become special. Yale unayoyafanya kila siku ndio aidha yanakufanya uwe mwanamke special Awe uwe mwanamke average, ukiamua kufanya mambo casually, wewe pia unakuwa casualty. Ukifanya mambo bila ya kuzingatia, basi na wewe mambo yako utayajutia, kwa sababu chini yatakuweka na juu hutafikia. Madhara yatakufika hapa duniani na kesho hutaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni lazima huwa unajisukuma, unajilazimisha, hata kama moyo hautaki, hata kama mazingira hayaruhusu, hata kama waliokuzunguka ni watu wasiokuwa na kheri, wasiokuwa wazuri, lakini wewe choose to become the best you can be in your life. Wewe chagua kuwa tofauti na uwe bora katika maisha yako. Ndugu zangu, katika kuwa watu au wanawake tulio bora, ni lazima tuzingatie haya mambo 11, ndiyo yatachangia katika kutufanya sisi tuwe kina mama wenye busara katika maisha yetu. Na kuwa na busara ni kuwa na uwezo wa kuchagua mazuri na kuacha mabaya, kufuata ya kheri na kuacha ya shari, kuwa mkarimu na kuacha kiburi, kuwa mrahimu na kuacha ujeuri, kuwa na takrir na kufuata ushauri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria za kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo la kwanza, la mwanzo ni sisi tuwe tunakubali pekee fikra zilizo nzuri katika maisha yake. Hamna ufukara ulio mbaya katika maisha ya mwanadamu kama ufukara wa fikra nzuri na tabia njema. Umaskini mbaya ni umaskini wa kukosa fikra nzuri na umaskini wa kukosa tabia nzuri. Afadhali uwe maskini wa pesa kuliko kuwa maskini wa tabia na maskini wa fikra. Chunga fikra zako, kwa sababu mwanadamu anajenga na kuvunja kwa kutumia fikra zake. Ya pili, tuwe na uangalifu, nani anakuwa rafiki yetu, nani anakuja karibu yetu, nani anaingia katika maisha yetu. Kuna watu wengine ukikutana nao wanakueletea kheri, na kuna watu wengine ukikutana nao wanakuletea shari. Usikubali kila mtu awe karibu na wewe. Kuna wengine wanakuongoza, kuna wengine wanakupoteza, kuna wengine wanakujenga, kuna wengine wanakuvunja, kuna wengine wanakupa sifa, kuna wengine wanakupaka uchafu. Kwa hivyo kuwa na hadhari kama mwanamke bora, ni nani anayekuwa karibu na wewe. Kuna wengine ukiwa karibu na wewe wanakufanya unaswali kwa wakati, faradhi na sunna. Kuna wengine ukiwa karibu na wao hata kukumbuka wakati wa swala inakuwa shida, mazungumzo yanakuwa tamu mpaka kipindi cha sala kinapita na hakukumbushi kwamba swala imefika. Kwa hivyo kuwa na hadhari, yule unayemleta karibu na wewe anakuwa na uwezo wa kuamua, aidha utapata iza uende juu ama utapata izara uanguke chini. Ya tatu, kuwa na subra, asabru jamil. Kila kitu chataka wakati. Kwa hivyo ikiwa umeomba Mungu akuletee kheri ya aina fulani na bado haijakufikia, iko njiani inakuja, usivunjike moyo. Ikiwa umeomba mema yaje katika maisha yako na bado hayajasimama, usivunjike moyo, yako karibu. Fanya hima, usirudi nyuma, yatafika na yatakufanya maisha yako yawe salama. Ikiwa umeomba labda upate stara ya ndoa na haijasimama, iko njiani inakuja.
Ikiwa unaomba pesa, mali, utajiri, nafuu wa maisha na bado haijakamilika, iko njiani, la tahnat min rahmatillah. Usiwe mtu ambaye unachoka na una give up katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. It doesn't matter how long it takes, haijalishi ni muda gani itachukua kufikia, mwishowe itakuangukia. Kuwa na imani, kuwa na subira. Inna Allaha ma'asabirin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale wanawake ambao wanasubira, wale watu ambao wanasubira. Dada zangu, tuwe watu ambao tunaoneana huruma, sio kuchekeana mazito yanapotufika. Tuwe watu tunaozingatia kwamba mwenzako amepata shida leo, hiyo shida pia inaweza kukupata wewe. Usisherehekee mapungufu ya watu wengine, usisherehekee tabu za watu wengine, usisherehekee misiba ya watu wengine, usisherehekee udhaifu wa watu wengine. Be empathetic, kuwa na huruma, na ikiwa yawezekana umsaidie ili maisha yasipate kumuuma kwa muda mrefu. Pengine wewe inaweza kuwa ndio sababu ya kumwondolea machungu alionayo, mzigo alionao, maradhi alionayo na disappointment alizonazo. Kumbuka, wakati ndiyo dawa peke yake ambayo inaponya kila aina ya maradhi. Kwa hivyo usikae sana katika huzuni ya msiba wa aina yoyote. Heal quickly, kubali haraka, kila kitu kinatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Mara nyingine ni kadari ya Allah, ikubali na uendelee na maisha yako. Umefiliwa na mtoto wako, umefiliwa na mzazi wako, umefikiliwa na rafiki yako, endelea na maisha. Kila mmoja wetu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, si mwanzo si mwisho, wala haitamfika peke yake. Umeachika katika ndoa, alhamdulillah, songa na maisha, isiwe sababu ya wewe kuhuzunika. Biashara yako imeharibika, isiwe ndiyo mwisho wa kujaribu tena kufanya biashara nyingine. Watoto wanakusumbua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme sitazaa tena, watoto wa siku hizi hawana adabu, hawasikii na nitawaachilia waendelee kupotea. La, we jaribu kwa uwezo wako na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wako, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuondolea kila mazito. Kuwa na hope kama Ibn Khaldun alivyosema, mwanadamu anapelekwa na matumaini na mwanadamu anapelekwa na maogopi, yaani hofu ya kuharibikiwa na tumaini la kuongezekewa ama la kuendelea ama la kuongokewa. Kesho itakuwa bora, usijali, kuliko jana iliyokuwa mbaya. Kuwa na hisia kama hizo kila wakati, kwamba shida ulionayo hivi sasa haikuja kukaa, imekuja kukufanya mtu bora, itaondoka na wewe utapata mambo yaliyo bora. Kuwa mwanamke wa busara, kuwa na fikra na akili iliyo wazi. Soma kwa kuangalia mazingira unayoishi. Ukifanya yanayofanywa na wazuri unakuwa mtu mzuri, na unapofanya yanayofanywa na wabaya na wewe unakuwa mtu mbaya. Kuwa mwanamke unayetumia maneno mazuri, ukarimu. Usiwe mwanamke unayetumia matusi kila wakati. Maneno yako yawe ni dawa katika moyo wa mzee wako, maneno yako yawe ni dawa katika nyoyo za watoto wako, maneno yako yawe ni dawa katika nyoyo za majirani zako, maneno yako yawe ni dawa katika moyo ya dadako, ya kakako, ya familia yako. Na hayo ndiyo matarajio Allah subhanahu wa ta'ala alionayo juu yetu. Hakika kama kuna kitu ambacho hakina mfupa lakini ukipigwa nacho unaumia, ni maneno yenye machungu, yanaumiza, yanapasua moyo, yanaumiza moyo, ijapokuwa hayana mfupa. Tumia maneno mazuri wakati unazungumza na watu. Hakika jiamini kwamba wewe unacho kila unachostahili ili maisha yako kunyoka. Usijidharau, haimaanishi Lolote pale ulipozaliwa, haimaanishi lolote hali yako vile iko hapo ulipo, haimaanishi. Unaweza kuwa mtu yoyote unayetaka kuwa ikiwa utachagua leo kwamba wewe utabadilisha maisha yako. Accept kwamba wewe peke yako ndiye mwenye uwezo wa kupeleka gari la maisha yako. Usikubali dereva mwingine akawa ndiye kupeleka maisha yako, alafu wewe ukawa ndiye kondakta. Atakupeleka sehemu usizotaka na utaharibu dira ya maisha yako. Na mwishowe, ndugu zangu, dada zangu, ahibba linasi ma tuhibba linafsika, wapendelee watu yale unayojipendelea we mwenyewe. Love yourself, jipende, jipende, jipende. You have only one life to live. Jipende. Na kujipenda ni kufanya nini? Kujipenda ni kujikataza kufanya maovu na kujihimiza kufanya mema. Huko ndio kujipenda, ili kusudi uepuke zilizo zote hatari na uwe utakuwa mwanamke utakayepata kheri katika hii dunia na kheri kesho akhira. Allahumma atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rzuqna faman thaqiba wa hifdhan wasi'a wa ma'rifati tam wal aqli salim fi jismi salim wa tabiyata mustaqim wa salimata sarir. Allahumma atina fi dunya hasanatan. Allahumma as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ya Allah, Allahu ya Mujib, nasru min Allah wa fathun qarib. Subhanallah wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khairan walhamdulillahi rabbil alamin. Tukutane tena wiki ijayo, Jumapili ijayo inshallah.
Jamani, kuna ile nyingine bado. Tunaweza kuchanganya.